Kiongozi wa waasi wa kundi la M23 Corneille Nangaa amesema ataongoza vikosi vyake kuelekea mji mkuu wa Kongo Kinshasa ili kuangusha utawala uliofeli wa Rais Felix Tshisekedi. Kiongozi huyo wa waasi ameyasema hayo mjini Goma wakati akizungumza na kituo cha habari cha Rwanda, ambapo ameshikilia kuwa hali ya kawaida inarejea katika mji huo ambao hivi karibuni umeshuhudia mapigano makali kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo FARDC. Kwa mujibu wa Rwanda, vikosi vya wanamgambo wa Kihutu vilivyohusika na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 FDLR viliunganishwa katika jeshi la Kongo FARDC pamoja na maelfu ya makundi yenye silaha, vikosi kutoka jumuiya ya kikanda ya kusini mwa Afrika SADC, vikosi vya jeshi la Burundi na mamia ya mamluki wa Ulaya. Tuko Goma kwa kuwa hapa leo ni matokeo ya mapambano yetu, kwa hakika ni matokeo ya watu ambao wamedhamiria kusonga mbele, kiongozi huyo wa waasi amesema. Wakati mji wa Goma ukishuhudia mzozo wa kibinadamu kutokana na mapigano hayo, huku maji, umeme na intaneti zikiwa zimekatwa na serikali, kiongozi huyo wa waasi ameshikilia kuwa majeshi yao yanakabiliana na dharura hiyo ili kuleta utulivu. Mji wa Goma ambao ni makazi ya watu milioni 2 na ambao ni kitovu cha uingiliaji kati wa kijeshi wa kimataifa na kibinadamu, pia umeshuhudia kurejea kwa wakazi wake baada ya wengi kukimbia. Tunajitahidi kuleta utulivu wa hali hii. Tunaona watu hapa ambao wanakosa maji, umeme na mawasiliano. Kulingana na kiongozi huyo wa waasi, muungano wa waasi wa AFC na M23 haujakata tamaa kwenda hadi Kinshasa ili kuleta maono mapya kwa Wakongomani. Tunapaswa kuangusha utawala huu, na sababu kuu ni kuwa ni utawala uliofeli, lakini pia umeungana na kundi haramu la FDLR ambalo sio tishio tu kwa watu wa Kongo, lakini pia ni tishio kwa majirani zetu katika eneo hili. Kwa mujibu wa Kigali, kundi la waasi la FDLR kwa muda mrefu linaratibu mipango ya kuangusha utawala Rais Paul Kagame, lakini pia bado lina wahusika walioshiriki mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Kwa mujibu wa kiongozi huyo, amesema wataangusha utawala wa Tshisekedi kwa sababu unawabagua pia Wakongomani wanaozungumza Kinyarwanda. Tunapigania nchi yetu kwa ajili ya watu wetu. Tunataka wakimbizi wa Kongo warudi nyumbani kwao. Tunataka Wakongo wapate mahitaji ya kimsingi ya kibinadamu kama vile chakula, elimu, huduma bora za afya na kadhalika. Tunapigana kwa sababu nzuri tu na tuna sababu ya kupigana. Sababu ni kwamba hatuna nchi, kiongozi huyo wa waasi alisema na kuongeza. Nchi nyingine zina miundombinu ya barabara, lakini sio hapa Kongo. Hali ni mbaya. Je, tutaendelea kubaki hivi? Hapana. Basi ndio maana tunataka kuunda serikali ambayo itaboresha ustawi wa raia wake, kiongozi huyo wa waasi amesema na kuongeza, kundi lake linadhamiria kuongeza mashambulizi kutoka mashariki hadi magharibi mwa Kongo. Tutasonga mbele kutoka Goma, Bukavu, Kisangani, Bunia, Lubumbashi, Kananga, Mbuji-Mayi hadi Kinshasa, na kisha tutaanzisha maendeleo ya nchi yetu. Maono yetu ni kuona Kongo ya kisasa iliyojaa fursa, Corneille Nangaa alisema. Katika hatua nyingine, kiongozi huyo wa waasi ambaye alikuwa ni mkuu wa tume ya uchaguzi wa Kongo CENI amejutia jinsi alivyomweka madarakani Rais Felix Tshisekedi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2018. Nadhani nilifanya kosa kwa sababu ni kama nilimtengeneza shetani mwenyewe, ila bado muda wa kurekebisha hilo upo, Nangaa alisema na kuongeza. Ukiangalia miji ya hapa DRC Congo, ukiangalia watu wake, hakuna chakula, hakuna elimu, hakuna maji safi. Yote haya eti analaumiwa Rwanda? Hapana. Katika hatua nyingine, kigogo huyo wa waasi wa M23 amepuuzilia mbali madai ya kuwa kundi la M23 linaungwa mkono na jeshi la Rwanda, akielezea kuwa madai hayo yametungwa na Tshisekedi baada ya kushindwa kupambana nao. Ni nchi ngapi zilizopo hapa Kongo leo? Kuna Uganda, kuna Burundi, Malawi, Tanzania, Afrika Kusini na mamluki wa Ulaya. Lakini wanatuita Wanyarwanda kwa sababu wengine tunazungumza lugha moja na Wanyarwanda, kiongozi huyo wa waasi alisema na kuongeza, huo ni uongo kwa sababu sisi ni Wakongomani. Na sasa swali ni je, nchi hizo zinafanya nini hapa Kongo? Sababu ni moja tu, ni kuwa serikali ya Tshisekedi imeshindwa na hivyo kuamua kuingiza hatarini eneo lote la kikanda. Kwa mujibu wa Corneille Nangaa, waasi wa M23 wataenda kuweka mazingira ambayo wakimbizi wa Kongo ambao wamekaa karibu miaka 30 katika kambi za wakimbizi katika nchi mbalimbali wanaweza kurejea nchini mwao kwa usalama. Amebainisha kuwa nchini Rwanda pekee kuna wakimbizi wapatao 100,000 kutoka Kongo. Nangaa akisema hilo linapaswa kuwa jambo ambalo linaweza kutatuliwa kwa urahisi na kundi la M23. Pia amezungumzia itikadi ya mauaji ya kimbari nchini Kongo, akishikilia kuwa vikosi vyake viko tayari kukabiliana na kuepusha mauaji hayo.
Na kwingineko ni kuwa mamia waandamanaji katika kitongoji cha Himbi cha huko Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini, wametoa wito wa kuondolewa madarakani kwa rais wa Kongo Felix Tshisekedi pamoja na kuondoka kwa wanajeshi kutoka Burundi na wale wa Jumuiya ya Maendeleo wa Nchi za Kusini mwa Afrika SADC katika nchi yao. Waandamanaji hao wakizungumza na moja ya chombo cha habari cha Rwanda walikuwa na haya ya kusema.
Basi tunachoka, kila siku ni vita. Mie niko nani? Niko raia. Mie raia sikwake sina parti pris. Sina parti pris na sina ase huyu niko kwa huyu. Si make raia anakuwa sambaraga. Anakuwa kupreza. Anapenda amani, tunapenda amani.
M23 tunaifurahia paske wakati ilifika Goma haikupiga tena masasi.
Tunataka amani, tunapenda turudie kwetu, tunasumbuka. Depuis Tshisekedi alikalia kukiti, tunakimbiaka tu, tunakosa amani, hatuna raha. Raha yenye ilikuwa ni raha yake na bandugu yake, lakini sie hatuionake.
Musishinde muko naogopa tena. Tusizoe hiyo mkono ya kuomba msaada, kuomba charité. Mutusaidie, mufanye vile, kwa sababu inaacha mkongomani anagandamizwa ndani ya kichwa, umaskini unaingia. Mkongomani sherti atumike. Tunataka kila mkongomani atumike. Tunaishi ndani ya mgini kabambi ya Goma, kuna manyumba mazuri, kuna magorofa, lakini mtu akule magari mzuri, manyumba mzuri, mtu anakula chakula. Na chakula tunalima. Wakati tunalima na tunafuga ndio tunapata chakula. Wakaaji, msishinde munabakia tena Goma, murudi nyumbani, murudi vijijini, muende mfanye kazi, mulime mashamba, kwani usalama umerudia.
Na tukitoka huko nchini Kongo sasa tuelekee nchi jirani ya Rwanda ambapo waziri wa nchi ofisi ya rais na uhusiano wa kikanda Jenerali mstaafu James Kabarebe amemkosoa mkuu wa zamani wa upelelezi wa Afrika Kusini Luteni Jenerali mstaafu Maomela Motau kwa kupotosha ukweli wa mgogoro uliodumu kwa miongo kadhaa katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kabarebe alijibu madai ya Motau baada ya Motau kuishutumu Rwanda kwa kuwa tatizo la msingi la mzozo wa Kongo. Luteni Jenerali mstaafu Maomela Motau, mkuu wa zamani wa ujasusi wa Afrika Kusini, anahangaika na anatamani kuwaunga mkono wapinzani wa Rwanda wanaoishi nchini Afrika Kusini wakati wa utumishi wake. Kabarebe alijibu kupitia ukurasa wake rasmi wa X, zamani ukifahamika kama Twitter. Maono yake yanakuja wakati hali ya usalama ikizidi kuzorota katika eneo la mashariki mwa Kongo ambayo ilishuhudia mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini huko Goma ukianguka mikononi mwa waasi wa Kongo mapema wiki hii. Kuanguka kwa Goma karibu na mpaka wa Rwanda pia kulishuhudia vikosi vya Kongo na washirika wao wa muungano ikiwa ni pamoja na jeshi la kitaifa la Afrika Kusini na wanamgambo wa Kihutu wa FDLR wakishambulia mji wa mpakani wa Rwanda Rubavu na kuua watu wasiopungua 13 na kujeruhi mamia wengine. Jenerali huyu ni aina ya watu waliofilisika na walio nyuma kimawazo ambao wamesababisha fujo zisizo na maana za majeshi ya Afrika Kusini mashariki mwa Kongo yanayopigana pamoja na vikosi vya mauaji ya kimbari ya Rwanda vya FDLR na mamluki wa Ulaya kuwaua Watusi wasio na hatia wa Kongo katika mkoa wa Kivu Kaskazini wakipigania haki zao za kuishi, Jenerali James Kabarebe aliongeza. Hii si mara ya kwanza kwa jenerali huyo wa nyota 4 kutangaza ripoti potofu kuhusu sababu za msingi za changamoto za kiusalama zinazoikumba Kongo. Mnamo mwaka 2024, Jenerali Kabarebe aliangazia mwanzo na sababu ya uhusiano mbaya kati ya Rwanda na Kongo, akishutumu serikali ya Kongo kwa kudumisha misimamo ya uhasama ambayo imechochea mvutano wa miongo kadhaa. Miongoni mwa madai mengine, Kabarebe alikataa madai hayo akisema kuwa wapiganaji wa M23 wakiongozwa na Jenerali Sultani Makenga walishambulia Kongo kutoka Rwanda. Kundi la M23, kundi la waasi ambalo liliibuka tena Novemba mwaka 2021 baada ya takriban muongo mmoja wa kutofanya kazi, limedai Goma na pia kutangaza mipango ya kusonga mbele hadi Kinshasa, mji mkuu wa Kongo. Na tukitoka huko nchini Rwanda sasa tuelekee nchini Afrika Kusini ambapo waziri wa mambo ya kigeni na ushirikiano wa kimataifa wa Rwanda Olivier Nduhungirehe amezungumza kwa njia ya simu na waziri mwenzake wa mambo ya kigeni wa Afrika Kusini Ronald Lamola siku ya Alhamisi kujadili mgogoro Mgogoro wa mashariki mwa Kongo ambao waasi wa M23 wanasonga mbele kwa kasi. Majadiliano ya Nduhungirehe na Lamola yamekuja wakati wa mzozo wa kidiplomasia ulioibuka baada ya rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, ambaye ana wanajeshi nchini Kongo, kuishutumu Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi katika taarifa ya Jumatano iliyosababisha jibu kali kutoka kwa Rais Paul Kagame. Kagame ambaye alikuwa amezungumza kwa simu mara mbili na Rais Ramaphosa tangu waasi wa M23 walipochukua udhibiti mji wa Goma, alisema kauli ya kiongozi huyo Afrika Kusini ina upotoshaji, mashambulizi ya makusudi na uongo kuhusu mazungumzo yao kuhusu mgogoro wa mashariki mwa Kongo. Mawaziri hao wawili wa mambo ya kigeni walikuwa na mazungumzo mazuri na yenye kujenga, na hiyo ni kulingana na waziri wa mambo ya kigeni wa Rwanda Nduhungirehe. Rwanda inasalia kujitolea kwa amani na utulivu mashariki mwa Kongo, waziri huyo alisema na kuongeza, anatazamia kufanya kazi na Afrika Kusini kwa matarajio ya pamoja katika eneo hilo na katika bara zima la Afrika. Lamola amesema tulijitolea kuendeleza mazungumzo mashariki mwa Kongo na tukakubali kufuata ari ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Afrika Kusini ambayo inaongoza ujumbe wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC SAMIDRC ilipoteza wanajeshi wake 13 katika ongezeko la hivi majuzi. Kufuatia vifo hivyo, Rais Ramaphosa na wajumbe wa serikali yake walitaka kuonyesha vikosi vya SAMIDRC kama walinda amani na sio wapiganaji katika mzozo huo. Kulingana na Rais Paul Kagame, Afrika Kusini haiko Kongo kwa ajili ya kutafuta amani. Rais wa Afrika Kusini alikabiliwa pia na ukosoaji wa vifo vya wanajeshi wa Afrika Kusini nchini Kongo, huku wanasiasa wa upinzani wakitoa wito wa kuondoka kwa vikosi vya jeshi la Afrika Kusini kutoka Kinshasa. Julius Malema, kiongozi wa chama cha Economic Freedom Fighter, alisema siku ya Ijumaa kuwa Rais Ramaphosa alituma wanajeshi wa Afrika Kusini katika mzozo ambao hawauelewi na kupambana na waasi ambao wana silaha zaidi kuliko vikosi vya Afrika Kusini. Malema alisema udhalilishaji mashariki mwa Kongo na mpasuko wa kidiplomasia na Rwanda ni kwa sababu jukumu letu la amani nchini Kongo linatia mashaka. Hakuna amani ambayo imewahi kupatikana kupitia kutumwa kwa wanajeshi. Jeshi la ulinzi la Afrika Kusini aliko Kongo kutafuta amani, lakini tunashiriki katika mzozo wa muongo mmoja ili kupata maslahi ya madini nchini Kongo. Malema alitoa wito wa kuondolewa kwa wanajeshi wa Afrika Kusini kutoka Kongo kwa sababu motisha ya kutuma vikosi vya Afrika Kusini nchini Kongo sio ya uadilifu. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio, mimi ni Awadhi Rashidi.